Pepo. Yes, hauna mamlaka. Toweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamuru, nenda kinyume na nguvu za giza, nenda kinyume na nguvu za roho chafu, roho ya kuzimu, na achilia. Toweka! Toweka! Asante mfalme wa amani, asante mkuu. Oh Jesus, asante.
Modoli. We binti yangu we korobo. We moke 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 wangu we modoli.
Jamani, ni nini kinaendelea? Ina maana hao waliopiruka na kupotea ni kina nani na nini kina nani?
Oh, mshukuruni sana Mungu kwa kututuma wakati huu sisi kuwa hapa, la sivyo angeondoka na watu wabaya.
Lakini kwa nini wanatuandama sana? Lakini ni kwa nini? Yaani kitu gani kibaya mimi nimewahi kuwakosea? Mbona sielewi?
Nduli mwanangu, people are no reason for hating each other. Yaani hakuna sababu yoyote ambayo mtu atakuchukia. Yaani wanachukia tu,
Mimi naogopa mume wangu, naogopa sana.
na ndio maana tumekuja kukuchukua.
Eh? Kumchukua nani? Mimi? Hapana, siendi kokote, sitoki, siendi kwa mume wangu, nishikilie mimi, siendi kokote, siondoki na mtu yoyote humu.
Mdoli mwanangu, najua ni ngumu sana kutuamini kwamba sisi ndo wazazi wako sahihi, ila tumekuja kukuchukua kwa sababu siku zimekaribia, ujauzito ushakuwa mkubwa huo. Inakupasa sasa hivi ukae na watu wazima, lolote likitokea tujue jinsi ya kulisolve.
Hapana jamani, nitakaa na mke wangu, haijalishi ni kitu gani kitatukuta, lakini kumruhusu mke wangu akae mbali na mimi never. Sasa ataniacha mimi hapa nakaa na nani? Hebu na nitaongea na nani? Nitacheka na nani? Nitalia na nani? Bora kama kuna matatizo atajitokeza basi tuko tayari kuyavaa tukiwa wawili, lakini sio kuseparate each other, never.
Okay, tutawapatia muda wa kuzungumza na kufikiria kwa kina, then ukiwa sawa mtakuja.
Basi muwe na Jumapili njema. Mungu awatangulie na aweze kuwalinda kwa kila jambo baya. Amina.
Nendeni tu, tumebarikiwa.
Hivi Joani, hivi unavyojichafua, hautoenda kupigwa huko nyumbani kwenu?
Nani mimi? Aku, lakini baba ndo ananifokeaga. Ila mamangu mdoli alimwambia mwache mtoto, hata akichafuka ni kawaida.
Umetushtua sana. At least tungepiga hata hodi.
Ngo. Na kwa nini mkae barabarani, eh? Barabara ya baba yenu hii. Hivi nyinyi watoto mna shida gani lakini?
Ehe, Anti Kizibo, kumbe upo. Kwani sasa hivi unakaa wapi? Maana nyumbani sikuoni ghafla. Au mama alikufukuza kule nyumbani?
Kwani umepotea njia? Mbona kama hutaki kuondoka tena?
Itakuwa hana sehemu ya kukaa huyu.
Unajua kwa nini nimekutoa pale kwa Joan? Ngoja nikujibu. Kwa kuwa John hajui chochote kile na hakumbuki kitu chochote kile, lakini hawezi kusahau ubaya wako juu ya familia yake.
Sasa kwani mimi inanihusu nini? Sijali kitu chochote kile, kwamba anakumbuka au wakumbuki.
Muungwana siku zote akivuliwa nguo huchutama, lakini wewe ulivyokuwa hauna aibu bado umeendelea kusimama.
Kwa hiyo wewe ndo unataka kunifundisha mimi mambo ya maisha? Binti mdogo kama wewe. Usijisumbue katika hili.
Basi acha nikuache, lakini nakuonya, kaa mbali na familia ya Baba Karobo, la sivyo hakuna tena huruma juu yako. Kwa leo nitakusamehe, maana hujui ulitendalo, lakini ukirudia tena nitakufanya kuwa chura, hautoamini macho yako.
Yaani licha kuvurugika akili, yaani kama ubongo wangu unataka kutoka kabisa na umwagike chini. Yaani kama nachanganyikiwa.
Au ndio maana mjomba alitaka kuondoka na yeye. Pengine kuna mengi anataka kutokea huko mbele, yeye kayaona na ametamani uwe katika hali ya usalama zaidi. Hivi unahisi ni hilo tumbo pekee ambalo limefanya kwamba akuchukua ukaishi kwake?
Baba shikamo.
Marahaba, jambo.
Mama shikamo.
Marahaba.
Baba na mama, mbona mmeshtuka hivi? Na sura zenu zina mawazo sana. Kwani mna tatizo gani?
Hakuna kitu binti yangu. Njoo kipenzi.
Ngoja niwaambie kitu. Aonyewe mara nyingi na kushupaza shingo lake, hakika itavunjika. Alafu kitu kingine, baba na mama, kumtegemea Mungu kuna faida sana.
Lembua, yaani nahisi kuchanganyikiwa, naomba ukanichemshie chai isiwe na sukari, usiweke kabisa sukari, ila weka majani kidogo.
Sawa dada.
Mke wangu, huyu mtoto anatoa maneno wapi? Alafu ukiangalia maneno yenyewe yameshiba, yana ujumbe mzito ndani yake. Kwa akili zangu za kiutu uzima kuna kitu nakiwaza hapo.
Unajua nini? Shuleni kwao wana kipindi cha dini na wanafundishwa hivyo vitu. Kwa nahisi amevitoa kutoka huko ndio kaja kutuambia.
Sawa, wanafundishwa, lakini sio rahisi atoke alikotoka afike anazungumza hivyo. Uone kama kuna tatizo. Ukumbuka hata wachungaji walivyotoka hapa wamezungumza hilo swala hilo, hatusali. Hebu tujitafakari.
Hapana. Yaani kuhusu swala la kusali hilo nakukatalia. Kusali tunasali na tunajitahidi. Cha msingi tu hapa tunapaswa tuanze kwenda kanisani. Zile nyumba zilivyojengwa kule kwa ajili ya ibada zina maana sana.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga. Aka kasichana kako ni kajeuri kweli yani. Alafu hebu tazama anavyoniangalia kama mke mwenzie vile.
Samira, unasubiri nini hapo? Si uondoke ukaendelea na kazi yako.
Daroi, ongea naye shoga yako. Akija hapa afuate kilichomleta na sio kwanza kuniongelea upuuzi. Dada, hujanileta wewe mjini sawa?
Usinijaribu binti. Mimi sio Roy. Nitakuchakaza.
Samira! Hem toka bwana. Mbona mtuvulia macho kwamba na mlango? Nenda kafanya kazi zako huko. Nisamee mimi shoga yangu. Yaani Samira sasa hivi amekuwa pasua kichwa. Alafu naona anataka kutupanda kichwani. Yaani bora anipande mimi, anataka kupande na wewe shoga yangu.
Tuachane nayo shoga yangu. Ehe, kuna nini? Maana simu yako imenichanganya. Ila kabla hujaendelea shoga yangu, kwanza mumeo anarudi saa ngapi? Maana sijakanikuta hapa ndani.
Mume wangu harudi leo wala kesho. Kwa hiyo kuwa huru shoga yangu. Na ikiwezekana leo yani ningependa ulale hapa hapa nyumbani.
Kulala shoga yangu itakuwa uongo. Na wewe mdada wako wa kazi, nakuja kumvunja bure.
Asa shoga yangu, mwenzio nimeyakanyaga. Nimemdanganya mume wangu kuwa mimi ni mjamzito. Na hizi siku za karibuni nimejitahidi sana kuwa naye karibu. Lakini hamna kitu chochote kile. Yaani sijui hata nafanyaje.
Kwa hiyo shoga yangu hapa mimi sijaelewa. Kwa hiyo sio mjamzito?
Ndiyo, mimi sio mjamzito.
Mai, natamani hata nisiondoke mwenzio.
Samira, ina maana wewe huogopi? Hata mimi natamani sana tuendelee kuwa pamoja, ila sasa naogopa huko nyumbani kwenu.
Mimi mwenyewe naondoka tu kwa ajili ya nyumbani, lakini ingekuwa sio hivyo, ningemaliza usiku wangu leo nilikuwa nawe hapa hapa.
Don't you worry my love. Mimi mambo yangu akikaa sawa tu, nikatoka pale napokaa, lazima nitakuchukua na tutaishi wote.
Nakuombea sana kipenzi changu.
Nikusindikize au?
Kwa hiyo unataka niondoke peke yangu? Ah, usindikize mwenzio. Na tena leo nanifikisha mpaka nyumbani.
Ah ah. We, sitaki matatizo na dada yako. Simjui lakini namuogopa.
Ila wewe muoga, basi haufiki.
Hapo sawa.
Karibu sana.
Asante. Fasheni, una uhakika mke wako hayupo? Mimi naogopa sije kanikuta tena humu ndani kama mara ya kwanza. Mimi sipendi matatizo.
Unaogopa? Anyway, hata hivyo yupo hospitali, anaumwa sana, sio kutoka leo wala kesho. Kwa hiyo karibu.
Asante.
Kuwa na amani kabisa. Hapa sasa hivi ni nyumbani kwako, maana muda sio mrefu mimi na Nasra tunaenda kupeana talaka.
Talaka?
Ndiyo talaka.
Kwa nini? Isije kwa mimi ndo sababu ya hiyo talaka. Hapana. Hiyo dhambi mimi naikataa kabisa, tena sihusiki nayo.
Hapana. Mke wangu ni malaya sana. Nimemfumania zaidi ya mara 4 na wanaume tofauti tofauti. Kusema kweli nimeshindwa kuvumilia kabisa.
Da. Kumbe ndio hivyo, pole sana.
Poa, nakuja.
Utajua mwenyewe. Uachane na mke wako, usiachane na mimi, hainihusu. Niko hapa kwa sababu ya pesa tu, na utakoma. Mimi na mapenzi wapi na wapi? Kwanza mimi siyawezi.
Mbona kama hauna amani leo? Sijakuzoea hivyo ujue.
Ni kweli, yani hapa nimechanganyikiwa sana. Mamangu anaumwa, kodi yangu nyumbani imeisha, ni hapa siko sawa. Nimeongea na bosi wangu ananiambia eti nisubirie mwisho wa mwezi. Kweli. Sijui hata unanisaidiaje.
Sasa mbona ulikuwa usemi na unajiumiza mwenyewe? Hiyo kodi yenyewe bei gani?
Kodi yenyewe ni 150,000 tu, na ila baba mwenye nyumba anataka kodi ya miezi 6. Na huyo baba mwenye nyumba wangu hana masiara kwenye pesa yake. Ndio maana nachanganyikiwa kabisa baby.
Unaongelea 900,000 hiyo ujue. Anyway, nitakupa kwanza kodi ya miezi 4. Vipi, hawezi kupokea?
Kweli baby unanisaidia?
Yeah.
Wow baby. Nimefurahi sana, nakupenda baby. Wow.
Wewe una matatizo gani? Unajua muda mrefu sana hapa na kuangalia tu. Unaniangalia mimi badala uangalie TV. Umekuja kuniangalia mimi au kuangalia TV?
Yaani hapa sina hata mawazo ya TV yenyewe. Ninachokiwaza, nawaza namna ya kukulinda dhidi ya matatizo yote ambayo yanatokea. Sitamani tatizo hata moja likukute tena mke wangu. Yaani hapa ninachokiwaza, nawaza hata nikuhamishe dunia ili matatizo tuyaache duniani. Huko tunakoenda ujifungue salama, mtoto wetu atoke anacheka.
Unataka unihamishe dunia? Unanipeleka wapi? Mars au Pluto?
Ah, acha bwana, mimi nawaza mazima una juisi hajaleta.
Dada,
Kwani ile series ya jana mliokuwa mnaiangalia mmeshamaliza kuiangalia?
Sina uhakika, maana ghafla tu jana nililala na nimekuja kushtuka niko kitandani na sijui hata nilifikaje.
Hivi dada, huo ni usingizi gani lakini? Yaani unalala mpaka mwenyewe ujijue. Hivi unajua utakuja kutekwa ukiwa usingizini?
Ehe. Bora hata hivyo umenisaidia kumwambia. Maana analala kama kafa. Mm. Basi bwana, wewe sio mlalaji ovyo. Waga ukilala unawahi kuamka, si eti?
Na una bahati leo nina mudi nzuri, la sivyo kingewaka leo au nikiamshe hapa.
Ah, usikiwashi. Unisamehe tu mke wangu mrembo. Wewe ni mrembo.
Mrembo? Mrembo gani? Ile baba mnafiki sana. Unajua unapenda kunijaza. Na wakati huyu mtoto wako huku tumboni ndo amenifanya nibongeke. Yaani nanenepa tu bila hata mpangilio. Ona ililipua sasa. Ui, kama lako.
Ila dada bwana, kwa hiyo hapo unaona umeharibika. I wish ungeniona mimi. Yaani ilipua lilivimba, lilikuwa kubwa. Yaani unaweza sema natumia pua ya ukoo.
Wewe Joan, ndio nini hivi? Haoni kama unamuumiza mama tumboni? Wewe Joan, unanisikia au?
Baba, nimeota ndoto mbaya sana kwa mama.
John, umeota kitu gani mwanangu?
Mama, nimeota umefungwa tumbo lako ili mtoto wa baba asizaliwe, na aliyekufunga nimemuona ni huyo dada Lembua.
Yesu! Mimi?
Lembua? Kafunga tumbo langu?
Hasararo pesa makaratasi kuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie binti yangu, oh, binti yangu, binti yangu, binti yangu,